Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapendwa watazamaji wa Mahasin TV, karibuni katika kipindi cha nasaha fupi. Hivi tumeshawahi kujiuliza kwa nini mabinti zetu wanakuwa hawajiamini? Utakuta binti wa Kiafrika akifikia umri wa kuanza akishavunja ungo, anajibadilisha sura yake, kama ilikuwa ni nyeusi anakuwa nyeupe, kama alikuwa na nywele zake nzuri tu za kipilipili anataka kuzigeuza ziwe nywele za singa. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Sababu kubwa inatokana na malezi yetu sisi wenyewe. Wazazi wengi wanawatukana watoto wao wa kike kupitia rangi zao. Utasikia mama anamwambia mtoto wake mweusi kama kunguru, mweusi kama sufuria, mweusi kama mtoto, anahisi kwamba kosa linahusiana na rangi yake. Lakini vile vile wazazi wengi wanasifia rangi nyeupe. Utaolewa na kijana mweupe mzuri, kijana mweupe anapendeza. Kwa yule mtoto inamjenga katika fikra zake kwamba rangi aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya weusi ni rangi inayoambatana na makosa wala haipendi. Matokeo yake akijiangalia kwenye kioo anaona hafanani na yule mwanasesere alikuwa akicheza naye udogoni, lakini vile vile anaona yale matusi alikuwa akitukaniwa na wazazi wake yanahusiana na rangi yake. Hatimaye anaanza kujichubua, anaanza kutafuta mawigi na kubadilisha nywele zake, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemuumba vizuri sana. Tuwalee watoto wetu kuwajengea kujiamini kwamba wao ni wazuri kwa rangi walizonazo, ni wazuri kwa nywele ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utu wa mtu hauangaliwi katika rangi yake, katika nywele zake, bali unaangaliwa katika tabia yake na maadili yake. Salamu alaykum.